Katika siku ya mwisho kabisa ambayo Mama Samia anafika hapa kwa ajili ya kuweza kufunga ya maonesho ya Nane Nane hapa mjini Mbeya, katika viwanja hivi vya Mwakangale. Tumetembelewa na diwani ambaye anatokea Kyela, Bwana Mwinuka, karibu sana. Baada ya kutembelea banda hili la TIC na APZ, kuna vingi ambavyo umejifunza. Karibu sana, kuna vitu vingi ambavyo nataka kutueleza kama ambaye wewe ni mdau mkubwa wa maeneo haya na unafahamu kabisa kwamba maonesho ya Nane Nane ni swala zima la kilimo. Karibu Mwinuka.
Kwanza nashukuru sana ni kwamba nimetembelea hii banda, nimejifunza mengi. Kwanza kuna viwanda ambao ukiingia kwa mambo ya viwanda kuna mashine ambayo tunayo pale kwetu Kyela, Kalumburu. Alafu nimetembelea mambo ya kilimo, tuna kilimo pale cha mpunga, lakini kuna mifugo ambayo tuna ng'ombe. Kuna uvuvi, tuna ziwa Nyasa na Kiwira na Songwe na Mbaka na Rufiji. Hao wote wako upande wa uvuvi. Kwa hiyo nimefurahia sana kwenye banda hili na sekta yenyewe ambayo inaelezea mambo wekezaji. Maana ukisema wekezaji sio kwamba lazima uwe tajiri au uwe na nini, hata ukiwa na eneo tayari ni wekezaji, ambao kwa jinsi nilivyojifunza hapa kwamba hata ukija kwenye shirika lenu mnaweza mkanitafutia hata mdau akawekeza kwenye eneo ambayo nakuwa nalo mimi.
Ndio.
Kwa ukiwa na eneo tayari ni utajiri.
Uko sahihi kabisa. Kwa hiyo Bwana Mwinuka, umejifunza vitu vingi. Nadhani utakuwa mtu ambaye unaweza kwenda kupeleka ujumbe kwa kwamba kituo cha uwekezaji Tanzania sio tu inadili na wawekezaji wale wakubwa wa namna yote. Mtu yote anaweza kuwa mwekezaji.
Ndio
Nadhani utafikisha ujumbe. Nimefurahi kwamba umeelewa kwamba hata mtu ukiwa na eneo pia unakuwa mwekezaji.
uwekezaji.
Una kingine cha kusema Mr. Mwinuka?
Nawashukuru sana kwa upande wetu wa Kyela. Uwekezaji ni mwingi sana kwa sababu kwanza tuna maeneo mengi ambayo maeneo ya utalii. Ukija kwenye vuke za ziwa Nyasa kunaweza kaweka utalii kule, kajenga mahoteli yako, kalenga nini. Kwa naomba tu kwamba wawekezaji waje kwa wingi, waangalie maeneo ya Kyela. Kwanza Kyela ni eneo moja ambayo ni nzuri sana. Halina joto kali sana, haina baridi sana. Kwa mtu aina yote yule anaweza kaishi. Kwa mtu ambaye anaweza kaishi kwa ajili ya joto kutokana kwamba inatoka kwenye ziwa inapuliza kidogo. Na ukija kwenye upande kwenye milima, tuna milima kidogo ya Rungwe, kwa nayo inaleta kidogo ubaridi. Kwa hiyo ukiangalia mambo ya mifugo, tuna eneo makubwa ambayo malisho ya mifugo yapo. Kwa niomba kwamba wekezaji waje kwa wingi, tuna maeneo ya kutosha.
Tumemsikia Bwana Alex Mwinuka ametueleza fursa za uwekezaji zilizopo Kyela. Kuna uwekezaji wa kilimo, uwekezaji wa uvuvi na mifugo na utalii.
Utalii.
Sasa ni wewe sasa unayesikiliza swala hili uweze kulichukulia hatua, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba mwekezaji ni mtu yeyote. Chukua hatua uwe mwekezaji. Fursa za uwekezaji zipo na unakaribishwa sana. Kupitia maonyesho ya Nane Nane tunawakaribisha TIC ili kuweza kujua ni namna gani wanaweza kuwa wawekezaji, lakini tayari tumeshajua maeneo ambayo tunaweza tukawekeza huko Kyela.